Kuna aina mbili za mishipa ya damu inayopatikana katika uume. Kuna aina ya kwanza mishipa ya damu ambayo inajulikana kwa jina la artery, ambayo haya kazi yake ni kuchukua damu kutoka sehemu nyingine ya mwili na kuingiza katika uume. Artery ziko za aina tofauti tofauti, ziko ambazo zinachukua damu kuelekea katika lile gozi la uume, ziko ambazo zinachukua damu katika urethra pamoja na sehemu nyingine za uume na kufanya uume uweze kusimama. Lakini aina ya pili ni mishipa ya vein, ambayo hii kazi yake ni kuchukua damu kutoka katika uume na kutoa nje. Ikiwa mwanaume atakuwa na changamoto katika moja kati ya mishipa ya artery au mishipa ya vein katika uume wake, ni lazima atakuwa na changamoto katika usimamishaji wa uume wake. Kwa mfano, ikiwa mwanaume atakuwa na changamoto katika moja kati ya mishipa ya artery, basi huyu atakuwa na changamoto ya usimamishaji wa uume. Kwa mfano, anaweza akajikuta maumbile yake yanasimama legelege kutokana na kwamba damu katika uume haingii ya kutosha. Lakini pia ikiwa mwanaume atakuwa na changamoto katika mishipa ya vein, basi utokaji wa damu utakuwa ni rahisi sana, yaani atajikuta uume wake unasimama kutokana na kuingizwa damu na mishipa ya vein, lakini baada ya muda fulani tu, muda mfupi, unakuta uume wake unalala kwa sababu mishipa ya vein haina uwezo wa kuhifadhi damu kwa muda mrefu, ama utoaji wake wa damu ni mkubwa, unakuta kwamba maumbile hasimami katika hali nzuri. Sasa ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao kwamba anajikuta kwamba maumbile yao hayakai muda mzuri wakati wa kushiriki tendo, au unakuta usimamaji wake ni legelege, tumia aina ya vyakula vifuatavyo, vitakusaidia sana. Aina ya kwanza ni vyakula ambavyo tunasema vyenye nitric acid ya kutosha, kwa mfano mboga za majani kama vile sukuma wiki, mchicha, unaweza kutumia kwa wingi, itakusaidia sana kuweza kuweka sawa kiwango cha oxygen katika mishipa yako ya damu, lakini pia itakwenda kukusaidia kuweza kuimarisha ile mishipa ya damu. Lakini jambo jingine, hakikisha unatumia antioxidant fruit, yani matunda yenye jamii ukali ukali, kwa mfano kina chungwa, embe, nanasi. Haya tumia kwa wingi, nayo pia yana uwezo wa kwenda kusaidia kuponesha mishipa ya damu ambayo inapatikana katika uume wako. Lakini pia tumia vyakula vyenye omega 3 ya kutosha, kwa mfano samaki wa maji ya baridi au samaki wa maji ya chumvi, nao pia ni wazuri sana katika kusaidia kuweka sawa mishipa ya damu katika uume wako. Lakini pia ikiwa umejaribu lakini bado ukakuta una changamoto, basi unaweza kuchukua namba yangu katika bio nikakupa mwongozo wa lishe pamoja na program na tiba ambazo zitakusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.